Asante sana Nicholas Mbai. Mtazamaji kutoka Machakos, sasa tusanzuke hadi kaunti ya Elgeyo Marakwet ambapo familia moja katika kijiji cha Chebokokwo, Keiyo Kaskazini katika kaunti hiyo ya Elgeyo Marakwet imetoa wito kwa maafisa wa polisi kuwasaidia kumpata mwana wao mwenye umri wa mwaka 1 na miezi 9 ambaye wanasema alichukuliwa na nyanyake kwa njia tatanishi. Wanji Sostin na maelezo kamili.
Sheila Jepchirchir kwa zaidi ya mwezi mmoja amesalia mwenye mawazo chungu nzima asijue la kufanya baada ya mamake mkwe kutoweka na mwanao wa mwaka 1 na miezi 9. Kulingana na Jepchirchir, hajafahamu ni kwa nini mama mkwe wake alitoweka na mwanawe bila kumfahamisha.
Nilikuwa nataka kubeba mtoto, mtoto analia analia juu mtoto hakuwahi muona. Ni mtoto ni kama tu stranger kwake. Sasa venye alilia akaambia mamangu wacha aenda wanunulie soda ndo at least mtoto asilie tena. Wakaenda na watoto wawili, wakaenda hadi kwa duka. Fika kwa duka hawakununua hata hiyo soda, akapandisha huyo mtoto pikipiki na hivyo akaenda. Akaambia hao watoto wengine mwende nyumbani, naenda kuleta nyama.
Familia hiyo imesalia kuwa yenye hofu isijue aliko mwanao, huku mama huyo akisemekana kuonekana mara ya mwisho akiwa eneo la Malinya, kaunti ya Kakamega.
Nahofia usalama wa mtoto juu sijui penye ako sawa ama sielewi hata. Naambia idara ya usaidizi, naomba tu unisaidie nipate huyo mtoto, at least niendelee na masomo yangu.
Sisi nyumbani hatuko comfortable kabisa, hatufeel vizuri. Tungeomba tusaidiwe mtoto apatikane, at least tukae vizuri.
Idara inayosimamia usalama katika kaunti hiyo tayari umewasilisha kesi hiyo kwa maafisa wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI kuanzisha uchunguzi na kumsaka mama huyo na kumwokoa mtoto. Wanji Sostin, TV47.